Hello, people. There's a big stand up show coming your way. It's called Raw and Uncut, edition number 4 by Rapcha the Scientist, who's seated with us here. December 21st. Okay. Be there at Nairobi Cinema. VIP 5,000 shillings only. Regular tickets 1,500 only. Be there or be square. But right now, go Chizzi Podcast with Rapcha and K. We are talking about what? Anaitwa Honorable Fred Matiang'i.
Fred Matiang'i.
Yes, he's what, the former Interior Cabinet Secretary. Imetokea kwamba anaweza kuwa anataka kuitisha president ya Kenya.
Anataka kiti.
Anataka hiyo kiti ya president. Yeah, so someone has leaked that information. He's been engaging a Canadian company yenye inafanyanga lobbying. Hizo ni siasa za nyuma hizo, behind the scenes.
Oh.
Yeah, the guys who try and garner, what is it called, funds and support for presidential candidates around the world.
Okay.
Ameongea nao wase
Wako hao watu wako.
wanakuaga sasa, sisi tuko for kai
Mi naweza ongea nao. Ama wanaongeanga tu na mabig fish.
we ongeaga na Illuminati.
Because I have dreams. Canadian farms. Canadian farms, you know.
Tafuta namba ya Matiang'i wewe wako kwa YouTube. No, but hey, sawa, kama unataka kurun by the uniweke DP.
No. Mimi nataka tu MCA wanisaidie. Canadian farms. Come lobby please. Sikuwa najua kuna watu bana wana lobby mzee. Mimi nilikuwa najua ngo unafunga biashara yako ya hardware, una hit the road.
Mimi ndio kwangu. Ah, unaanza sasa Na maposta. Ai, mpaka kwanza ujue US kama wanakutambua, kama Ethiopia wanakutambua, kama SA wanakutambua.
Oh, hiyo ni poa sana. Hizo farms ziendelee kukam.
Zinakuanga sasa hizo zinakole kwanza, zinakuambia yenyewe jaribu, unaweza, cause we unaweza, tunaweza saidiana hivi. Unajua president anashikana na ulimwengu.
Yes.
So first of all, angalia kwanza huko nje watu wakoaje, wanakukubali, wanakuelewa, wanakutambua hivyo. So he has engaged one of those companies wa behind the scenes wa kusema nataka hii kiti.
Yeah. Oh.
Matiang'i
Matiang'i, Fred Matiang'i ambaye alikuwa waziri wa elimu na waziri wa usalama wa ndani.
fanya yeah.
Matiang'i, mi naona tu hata wacha story ya Matiang'i. Anyone going against Ruto has my vote. Wacha niiseme kiundani ndio wa Kenya, wewe kama unataka kuwa president, go for it.
Go for it this a time.
Because mimi nitakuwa nauliza tu, who is Ruto running against?
Huda.
Naeka X ama tick.
Tick. Guy.
Afadhali nikuwe na shida ingine.
Like,
Let us have other problems, but not these problems.
not this one.
Because imefika mahali nilikuwa nasikia majamaa wakisema, especially mpaka madie hard wa Rao.
Yeah.
Walikuwa wanasema afadhali ikuwe mbusi.
Weka mbuzi.
Afadhali nichague mbusi. Nikienda kwa kukuchagua nipate ni mbusi iko na Ruto, nawekea mbusi. Walikuwa wamejam.
Valisha mbuzi tai.
Walikuwa wamejam because there's a friend of mine ana do job ya welding.
Yeah. Yes.
Na welding ni job ya stima. Bila stima there's no money.
You're finished. You're finished.
Na kumekuwa na mashida za stima. So jamaa alikuwa anapumua.
Sana guy.
Huyu jamaa anaamua aje.
Wow.
Ruto anataka aje na watu. Unajua sasa amesahau mpaka story ya ODM na Raila. Unamwambia lakini si Raila hapo kwa serikali.
Ruto.
So usiniambie mambo ya Raila. Naangalia ile kitu inaendelea kwa nchi na naangalia stima inapotea kwa Raila. Jamaa alikuwa amejam.
Esi, alafu unajua kuna watu wengine Raila is always innocent.
In fact alikuwa against Rao more than Ruto. Alikuwa kwanza baba sasa ndiye ameharibu because badala kuwa mapande ya wananchi watu yake karibu ni kufe kwa barabara kwa maandamano sababu yake, alafu ndiye anakuja kuacha sisi tuteseke kwa Ruto.
Kwa maneno.
Yeah, because they are, in fact madiehard wengi wa Rao they are pissed off, unajua.
Do you think they'll go for Matiang'i?
Eh?
The ODM?
Yeah, I think anajaribu. Mimi I think because hizi vitu ni kujaribu. First of all, presidential campaigns ziko very expensive.
You try the waters.
So kama hauko sure, watu hakuna haja waste do.
Very.
Kama hauko sure, unaona?
That's true.
So I think anajaribu asikie wananchi wanasemaje.
Uzito iko wapi?
Uzito iko wapi? Because Matiang'i advantage yake moja ni ile ana ile tribal card. Unajua?
That's actually true. Watu wote wanampenda.
Hatumjui kama msee mwenye alikuwa na ukabila. Hatumjui kama jamaa mwenye aliandika watu wa kabila yake, na hajawahi kuwa na siasa zile za Sisi wa Kisii tuko na from the word go.
Sisi,
Hajaitumia statement kama hizo. Na sasa hii ile kitu wa Kenya wanataka ni mtu ata unite wase because tuko divided.
Yes, that's true. That's
Tuko divided vibaya sana. So I think ako na hiyo national image, akipata backing mzuri, kama hiyo nimesema those companies, I think anaweza patia Ruto, anaweza mpeleka.
Anaweza. Anaweza mpeleka, eh.
Anaweza mpeleka mbio mzee.
Yeah.
Anaweza mpeleka. I love the fact that nilikuwa naangalia online nikapata mabloggers wale wako side ya gava walikuwa wanampunch.
Anampanji wanasema is dangerous.
Oh. Yeah. Yes, it's dangerous.
Dangerous.
When he was in government he did this and this. Ulichekizo.
Wanamtafutia makosa.
Yes, wanamtafutia tu makosa makosa. The fact that wanamuattack inamaanisha he's a strong candidate.
That's true. Na hata watu wengi I think they remember Matiang'i for just being a very service delivery Matiang'i.
Service delivery. Hiyo peke yake, because ile time alikuwa kwa interior, me as a Nairobi resident naweza kuambia mzee, walinyorosha CBD buda.
Yeah.
Hii biashara ya kuchukua chukua simu za watu ilikuja because Matiang'i akona ile inaitagwa no nonsense ama inaitagwa, yes, no nonsense approach to everything.
Uliondoka. He has a no nonsense approach. Yeah. Yes.
Ukimweka kwa education ana streamline.
And exams, cheating.
I think kuna time alikuwa na mabeef na ma headmasters na ma exam cheating na nini. So hiyo no nonsense ndio tunataka.
Yeah, a leader has to be like that.
And then I think kuna something else yenye ina fuel nini ya Matiang'i.
Yeah. Yeah.
Remember ile time alikuwa na Uhunye, akina Ruto walimblame sana.
Yeah. Yeah.
Wali create an enemy.
Yes.
Matiang'i ndiye alikuwa punching bag yao.
Yeah.
So I think akaingia Ruto atakuwa in a bad place.
Atakuwa
Sikudanganya.
ameanza kufagia UDA. Ai, man. Okay.
Yeah.
It's an interesting nini. It's an interesting
Wacha tungoje tuone. Wacha tungoje tu. But mimi anyone against Ruto mimi niko naye. Hiyo ni hiyo.
yeah.
Mimi nimeshasema anyone against, hata saa hii utokee tu. Yaani hata Mike Sonko watokee.
Sonko atokea aseme.
So Sonko aseme ni aje? Maboys mnataka aje? Naambia Sonko chukua kitu bwana. Chukua kitu Sonko.